Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Ni time nyingine tena, kila chocho ya Jicho la Uswazi tunakutana hapa kwa ajili ya kufahamu kile kingine ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Kwa mara ya mwisho tulivyopiga story hapa na brother ambaye tunaye leo, tulikuwa tunaizungumzia project ya Kama Yote na ilikuwa ni back to back, na akasema hapoi, this time atakuwa analeta ngoma baada ya ngoma. Sasa hivi pia tunazungumzia project ya Sawa ambayo ni ngoma ambayo ameiachia wiki moja mbili hivi na inafanya poa sana huko kitaani. Tukaona ni muhimu sana kupenya hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu tena na kufahamu kile ambacho kinahusu back to back kutoka kwake. Anaitwa Pasha. Way back unazungumzia Hidaya kitambo sana, lakini this time unazungumzia Sawa pamoja na Kama Yote. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha unakaa karibu na YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, gusa hapo, lakini pia nenda pembeni pale kwenye alama ya kengele uguse pale ili uwe unapata notification, uwe unapata kile cha kwanza ambacho kina drop ndani ya Jicho la Uswazi. Mimi pia pale Instagram napatikana kama Isco Mswazi, unaweza ukasogea pale ukanifollow pia ili tuweze kwenda sambamba. Tunakwenda kupiga story na brother Pasha tuweze kufahamu hii Sawa ipo sawa kivipi. Karibu sana bro, mambo vipi?
Yes, mambo poa, inakuwaje ndugu yangu?
Uko poa?
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, nipo afya ya kutosha kama kawaida. Yes.
Tunaizungumzia sentensi moja kama yote, alafu ukishasema kama yote unakubali, unasema sawa. Hii ipoje?
Kama yote ni project yangu. Kama yote ni project ambayo nilikuwa nafungia mwaka. Yes, baada ya kimya kirefu, lakini sasa hivi Sawa ni project ambayo nafungulia mwaka. Yes, kwa hiyo ndo nimeanza hivi katika hii mwaka 2019 kama nilivyowaambia mashabiki zangu kwamba sasa hivi yani hatupoi. Jiwe baada ya jiwe. Yes, ndo kitu sawa ambayo imekuja sasa hivi. Yeah.
Okay, wakati umeachia ngoma ya Kama Yote tulipiga story hapa pia ukatuambia this time itakuwa ni jiwe baada ya jiwe. Tumeona pia sasa hivi umeachia Sawa. Plani na target wakati unafikiria kuiachia Sawa zilikuwaje na ukaona kwamba ni muda sasa pia wa kuachia kitu kingine kwa mafansi wako?
Yes, kikweli ni kwamba baada ya kuachia Kama Yote, mashabiki waliipokea wakanambia, bwana umekuja vizuri, tunataka vitu zaidi ya hiki. So nikakaa nikasema mashabiki wangu kuna touch zangu fulani ambao wamezizoea, kuna aina fulani ya muziki nikiupiga yule watu wenyewe wanakuwa wanakubali. Kwa hiyo katika hii Sawa nikaamua kutengeneza muziki fulani, kuna ladha zangu zile za kitambo, lakini pia nikachanganya na ladha za sasa hivi ambazo vijana wanazipenda, umeona. Kwa hiyo ili mradi nipate, kama nilivyokuambia kwamba kuna mashabiki wengi wa kizazi cha sasa hivi ambao walikuwa wamsikii Pasha amekaa nyuma, so wanataka kusikia ukali wangu uko vipi, lakini siwezi kuwaacha kwa sababu wao wana muziki wao ambao wanaupenda. Kwa hiyo nikachanganya ladha za kipindi kile na ladha za sasa hivi ndo nikapata kitu sawa. Lakini pia namna ya uandishi wangu ambao nimeufanya, ni ule ule uandishi wangu wa kwa ukisikiza kazi ni yani uchuki, yani ni utamu ambao unaendelea kuishi. Ina maana ngoma yangu ya Sawa ni wimbo ambao unaweza ukasikiza miaka na miaka na miaka, kama ilivyokuwa Hidaya, kama ilivyokuwa ni So. Yeah.
Okay, mi pia nimekuwa ni shabiki wako ambao nimefuatilia kazi zako muda mrefu, lakini kazi zako hizi za sasa hivi Kama Yote ni ngoma ambayo ulibadilika kidogo, lakini this time kwenye Sawa tunaona umerudi kwenye Pasha yule wa Hidaya. Kipi ambacho kilikufanya kwenye Kama Yote ukabadilika kidogo na sasa hivi ukasema ngoja niwarudishe sasa kwa Hidaya?
Ya kikubwa ni kwamba kwenye Kama Yote niliimba sana, alafu nilipiga ufundi mwingi sana. Kwa hiyo ikawa nimewachanganya mashabiki, wakawa wanashinda kunielewa. Dai bwana Pasha, unajua kuna melody fulani ukizipiga ni melody za dunia. Yaani unajua ni melody za mbinguni. Ya, kwa hiyo sasa nikawa nimewachanganya, yani unajua ufundi ukizidi sana unakuwa unapitiliza. Yes, kwa hiyo nikasema sasa ngoja nirudi kwenye zile style zangu ambazo watu wamezizoea. Na kweli nilivyoachia hii ngoma tu, baada ya kuachia tu video yake YouTube, comment nyingi ambazo nimepata raia wanasema, dai bwana, huyu ndio Pasha ambaye tunamjua, huyu ndio Pasha ambaye tumemzoea, na huyu ndio Pasha ambaye tulikuwa tunamsubiri miaka yote. Huyu ndio Pasha ambaye tulikuwa tunamsubiri, na kazi mapokeo yake ni makubwa sana, watu wameelewa kazi, watu wameipokea vizuri. Comment nyingi ni za pongezi tu, na wengi wananiambia bwana Pasha, muziki huu ndio tunautaka, kwa hiyo endeleza, na huu muziki ndio ambao tulikuwa tumeumisi. Yes, kwa hiyo imekuwa kitofauti kihivyo, yeah.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiwasumbua wasanii pia ni upande wa uchumi. Wengi wamekuwa wakiachia ngoma lakini zinakuwa hazina nguvu ya video, audio, lakini tumeona muda mfupi ambao umeachia Kama Yote, umekuja na video yake, sasa hivi umeachia Sawa, lakini pia ipo na chupa la maana sana. Mipango ipoje? Umejipangaje kwenye swala zima la kiuchumi kuhakikisha kwamba project zako ambazo zinakuja sasa hivi zinakuwa na video za kutosha, video nzuri na unarekodi audio kali?
Yes, katika mziki wangu, maisha yangu ya kimziki, kuna kitu ambacho nilikuwa nimekuja kujichunguza nikaona ni kwamba naimba sana na watu wananikubali na mashabiki wengi sana, lakini kidogo kwenye video zangu, yani ile nataka nikubali, kwenye video zangu kidogo ilikuwa kuna uhafifu fulani. So nikasema this time nataka kuja yani na package nzima, yani niwe nimekamilika 100%. Kila idara, kwenye mashairi, kwenye production za audio, production za video ziwe kali, video inaeleweka. Yo, so kwa hiyo kwenye video yangu kama sawa nimejaribu kuitendea haki, wimbo unaendana na video. Yes, kila kitu kiko safi, video yenye quality ya juu, binti amependeza, afu mzuri, mimi mwenyewe nimependeza, yani kila kitu, mandhari iko poa. So ni hivyo, na budget iko vizuri, na nikwambie nilikuwa na management ambayo nilikuwa nafanya kazi, lakini sasa hivi siko nayo, na management hii ambayo nilikuwa nimefanya nayo kazi ile ya mwisho wa mwaka ambayo nilikuwa nimefanya ile ya kama yote. So sasa hivi wale nimeachana nao. Sasa nafanya kazi zangu kimpango wangu mwenyewe, na mambo yote ambayo unaona kutokea sasa ni usimamizi wangu mimi mwenyewe, Pasha kama Pasha, mtoto wa Mtwara, mkali kati ya wakali. So unajua tena tunapigana nao mpaka raia waweze kuelewa. Kwa hiyo jeshi la mtu mmoja. Yes, ni nguvu ya wananchi tu kwa kifupi, yani niseme hivyo, hii ni nguvu ya wananchi. Yes, na management, yani mameneja wangu ni raia wenyewe, mashabiki wangu.
Okay, wewe ni mmoja kati ya msanii ambaye umekuwa na mashabiki wengi sana, lakini asilimia kubwa ya mashabiki zako ni watoto wa kike. Watoto wa kike wamekuwa wakiguswa sana na ngoma zako. Tukasikia pia umekuwa ukipata usumbufu sana kutoka kwa watoto wa kike. Hiki bado kinaishi mpaka leo Pasha?
Kiukweli bwana, watoto wazuri bwana, mimi yani wanazimika sana na mimi, wananielewa sana na wanaelewa mziki wangu. Na unajua katika sisi style zetu za kuimba, ukiona unaimba alafu unakubalika na mabinti, watoto wazuri, yani unajua mziki wako ni noma, utakaa muda mrefu sana. Unajua wanawake au tuseme mabinti wanakuwa na love ya ukweli. Hata kwenye show unakuta yani wanachangia sana kufanya wanaume waweze kuja kwa sababu ya wanawake. Kwa hiyo wanawake kutupenda, wakipenda mziki wangu, mimi kwangu ni fahari sana. Na wengi wananipenda kwa kazi yangu, japo wengine wanapenda kimapenzi. Yes, ni hivyo, unajua love ni love tu, au sio bwana? Lakini sana wengi wanapenda mziki wangu, wanapenda namna ninavyoandika mashairi yangu. Nakutana na watu wengi wananiambia bwana, wimbo wako fulani bwana, mimi nilikuwa nimegombana na mpenzi wangu, lakini kaja nikausikiliza, nikaweka mbele ya mpenzi wangu. Yani ugomvi ulikuja ukaisha kabisa, unajua eh? Mwingine ananiambia bwana, wimbo fulani bwana, nilikuwa nimemtongozea demu, unajua nilikuwa na dedicate ule wimbo nini, mpaka mtoto akakolea. So ni ngoma zangu za aina fulani za kimapenzi ya mahaba ambayo yamepitiliza. Unaona, kwa hiyo kupendwa na mabinti ni kitu cha kawaida na nishazoea miaka mingi, unajua kwenye game, miaka mingi kwenye umaarufu. Kwa hiyo watoto wazuri nishakutana nao sana, naona kawaida tu, wananipenda na mimi nawapenda. Yeah.
Kila ambaye anakupenda Pasha pia unampenda. Tunapokuzungumzia Pasha kwa sasa hivi ni kitambo, tunaamini pia sasa hivi upo na familia au upo na mtu ambaye upo naye katika mahusiano. Vipi sasa hii changamoto kwa upande wake yeye anaionaje?
Kiukweli bwana, mimi na bahati ambayo niko nayo, mahusiano ambayo napitia, unakuta mtu ambaye niko naye anakuwa ashanichunguza kwanza vizuri, ashajua niko vipi na anajua kazi yangu ina changamoto gani. Unajua kazi zetu hizi, unajua tunakutana na warembo wengi sana. Kama hivi nasafiri naenda mikoani, naenda nje ya nchi kufanya show, unakutana na watu wazuri, unajua. Kwa hiyo girlfriend wangu mwenyewe anajua, bwana yuko kwenye majukumu yake ya kazi, au sio bwana, namuelewa, anajiheshimu, anajua mipaka yake na anajua thamani yangu mimi. Kwa hiyo anaelewa changamoto hizo na anajua kwamba simchiti wala sifanyi nini. Niko na yeye tu.
Okay. Tunapomzungumzia Pasha tunaizungumzia alama ya muziki wa Mtwara. Umekuwa kioo kabisa cha muziki wa Mtwara. This time tunaona pia kuna damu changa ikiwa inakuja kutokea Mtwara, tunamzungumzia Harmonize. Ujio wa Harmonize kwenye alama ya muziki wa Mtwara unaionaje na pia unamzungumziaje Harmonize?
Yes, hujua Harmonize ni kitu kizuri sana kwa sababu unajua wakati mimi niko kimya, Mtwara ina maana ilikuwa iko kimya, lakini sasa alipokuja Harmonize ina maana Mtwara watu wanaisikia. So ni kitu kizuri. Yes, leo kuna Pasha, tena kuna Harmonize, kesho atakuja mwingine. Wako wengi, na hata Mtwara kuna wasanii wengi sana wana vipaji vizuri tu, na imani bado tu hawajapata, naona tu kwa sababu bado hawajapata nafasi, lakini wakija kupata nafasi wataendelea kutuwakilisha vizuri. Na ifahamike kwamba mimi siwezi kuwa Pasha milele, unajua siwezi kuwa kwenye ramani peke yangu, au Harmonize hawezi kuwa milele pale, so atakuja mtu mwingine atawakilisha Mtwara. So mimi namkubali na anafanya vizuri kutuwakilisha, na kwa kuwa mimi nilikuwa niko kimya, nimerudi sasa kusupport sasa game ya Mtwara, wasanii wa Mtwara na mwakilishi wa kusini kote kiujumla. Kwa hiyo mwenyewe nimerudi kwenye nafasi yangu na tuendelee kuwakilisha vizuri. Kwa hiyo chochote kinaweza katokea kati yangu mimi na Harmonize, so mashabiki wakae tayari, wanaweza kuona hata collab au nini na nini, kwa sababu hiyo ni miongoni mwa maoni ambayo unapata sana, bwana fanya kazi na Harmonize, fanya kazi na Harmonize. So kwa hiyo ni hivyo.